Ndugu waandishi wa habari, leo tunakutana tena kwa mara nyingine, nafikiri ni mara ya tatu, katika kupeana taarifa ya maendeleo ya zoezi hili la sensa ya watu na makazi litakalofanyika nchini hapa tarehe 23 Agosti 2022. Kwa hiyo ni jukumu letu la Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kutoa taarifa kwa umma ni nini haswa kinachoendelea kila siku. Sote tunafahamu kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Tukiwa tumebakiza siku takribani 11 kufikia tarehe 23 Agosti 2022, ninadiriki kusema kuwa maandalizi kwa ujumla wake yamefikia asilimia 95. Bado asilimia 5 tu ya maandalizi haya kufika tarehe 23 mwezi Agosti 2022. Kiwango hiki cha asilimia 95 kinatupa imani sisi kama watendaji kwamba zoezi hili linakwenda vizuri na ni matumaini ya kila mmoja wetu kwamba tutafanikiwa kufanya sensa yetu kidijitali kama ilivyopangwa na kama nchi nyingine katika bara la Afrika, Ulaya na Amerika walivyofanya sensa zao katika mzunguko wa miaka ya 2020. Ndugu wanahabari, hivi sasa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na mafunzo ya makarani na wasimamizi wa sensa 205,000 ambayo ni mafunzo ngazi ya tatu na ya mwisho kabla ya kufanyika kwa zoezi la kuhesabu watu. Sote tunafahamu mafunzo ngazi ya taifa yalishafanyika, ngazi ya mikoa yalishafanyika. Sasa tuko kwenye ngazi ya mwisho na ni ngazi sasa ya makarani na wasimamizi watakao kwenda kuhusika katika kuhesabu wananchi na pia kuchukua taarifa zao za kidemografia, kiuchumi na kijamii. Mafunzo haya ya ngazi ya tatu kama nilivyokwisha kusema yanakusudia kuwaandaa makarani na wasimamizi wa sensa ambao watahusika moja kwa moja katika zoezi la kuhesabu watu linalotarajiwa kufanyika nchini kuanzia tarehe 23 Agosti 2022. Mafunzo haya yanahusisha makarani wa kawaida, makarani waandamizi, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Narudia. Mafunzo yanayoendelea nchi nzima yanahusisha makarani wa kawaida, makarani waandamizi, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Makarani wa kawaida watahusika kuhoji dodoso la sensa na dodoso la majengo pekee, na hivyo watashiriki kwenye mafunzo haya kwa siku 16 kuanzia tarehe 31 Julai hadi tarehe 15 Agosti 2022. Hao ni makarani wa kawaida, tunasema junior enumerators kwa Kiingereza. Makarani waandamizi, senior enumerators, watahusika kuhoji dodoso la sensa, dodoso la majengo na dodoso la jamii, na watashiriki kwenye mafunzo haya kwa siku 19 kuanzia tarehe 31 Julai hadi tarehe 18 Agosti 2022. Hawa ni makarani waandamizi au senior enumerators. Wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA wanashiriki kwenye mafunzo haya kwa siku 19 kuanzia tarehe 31 Julai hadi tarehe 18 Agosti 2022, Na watahusika kusimamia makarani wote wakati wa zoezi la kuhesabu watu, na ndio watakao kuwa na jukumu la msingi la kutuma taarifa zao za kitakwimu kwenye kituo cha kukusanyia taarifa kwa ajili ya kuchakatwa, kwa ajili ya kufanyiwa mahesabu, kwa ajili ya kufanyiwa mahesabu ya kujua nchi ina idadi ya watu wangapi. Hili ni jukumu la wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kutoa fedha za kutosha kutekeleza zoezi hili la kitaifa hadi kufikia tarehe 5 Agosti 2022. Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar zimeshatuma fedha za mafunzo ya siku 16 kwa makarani wa kawaida na siku 15 kwa makarani waandamizi, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Napenda kurudia eneo hilo. Serikali imeendelea kutoa fedha za kutosha kutekeleza zoezi hili la kitaifa hadi kufikia tarehe 5 Agosti 2022. Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar zimeshatuma fedha za mafunzo ya siku 16 kwa makarani wa kawaida na siku 15 kwa makarani waandamizi, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Fedha hizi zimetumwa kwenye akaunti za hazina ndogo za kila mkoa na mchakato wa malipo unafanyika kwa mujibu wa taratibu za serikali. Napenda kurudia eneo hilo. Fedha hizi zimetumwa kwenye akaunti za hazina ndogo za kila mkoa na mchakato wa malipo unafanyika kwa mujibu wa taratibu za serikali. Ndugu wanahabari, napenda kufafanua kuwa kwenye mafunzo ya sensa ngazi ya wilaya kuna washiriki wa makundi ya aina kuu mawili. Kundi la kwanza ni wakufunzi ambao wako katika makundi mawili makuu ambayo ni watumishi wa serikali, na kuna wakufunzi ambao sio watumishi wa serikali. Sote ni mashahidi. Tulipotangaza nafasi hizi, waliomba watu wapatao 689,000 hivi, na asilimia kama 45 hivi ilikuwa ni watumishi wa serikali, si ndio? Na asilimia ile lingine iliyobaki ni walikuwa ni wale vijana wetu wasiokuwa na ajira. Sasa kundi la pili ni makarani na wasimamizi wa sensa bila kujali kama ni watumishi wa serikali au sio watumishi wa serikali kama nilivyokwisha kusema. Napenda kurudia eneo hilo. Kwenye mafunzo ya sensa ngazi ya wilaya yanayoendelea kwa sasa hivi nchi nzima, kuna washiriki wa makundi ya aina kuu mawili. Kundi la kwanza ni wakufunzi ambao wako katika makundi mawili makuu ambayo ni watumishi wa serikali, na kuna wakufunzi ambao sio watumishi wa serikali. Hawa ni wale vijana ambao walikuwa hawana ajira na watumishi wengine kutoka katika sekta binafsi. Kundi la pili ni makarani na wasimamizi wa sensa bila kujali kama ni watumishi wa serikali au sio watumishi wa serikali. Sasa, ili kudhibiti ubora wa mafunzo haya, kwa sababu ni jukumu la msingi la ofisi hizi mbili za takwimu kudhibiti ubora wa mafunzo, kupata quality trainees, lazima tuwapate hao. Management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu Viongozi wengine wa kutoka katika wizara, idara, taasisi za serikali, vyuo vikuu na vinavyofanana wamekuwa wanafanya ziara katika vituo vya mafunzo. Tumekuwa tunafanya kazi hiyo ya kukagua mafunzo yanavyoendelea nchi nzima, na tumebaini kuwa baadhi ya vituo vya mafunzo vinahitaji kuongezewa nguvu kwa kuongezewa wakufunzi. Hivyo, watumishi wa serikali katika kutekeleza majukumu yao watalazimika kutembelea vituo vya mafunzo ndani ya mkoa husika kwa lengo la kuhakikisha kila kituo kina idadi sahihi ya walimu kulingana na mahitaji. Na katika zile wilaya ambazo kuna wakufunzi wengi zaidi, itabidi wa move kutoka wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine kwa haraka sana. Kutokana na majukumu hayo, wakufunzi wote ambao ni watumishi wa umma, kama wewe ni mtumishi wa umma una cheki namba, mshahara wako unaopata tarehe 23 kila mwezi utalipwa kwa taratibu ambao umehuishwa na utatumwa tena kupitia waratibu wa sensa wa mikoa na wilaya. Napenda kurudia eneo hili kwa wakufunzi wote walioko kwenye mafunzo yanayoendelea nchi nzima ambao ni watumishi wa umma wenye cheki namba na wanapokea mshahara tarehe 23, malipo yao yatafanyika kwa utaratibu uliohuishwa katika waraka wa utumishi wa umma. Tulishatuma waraka huu kupitia waratibu wa sensa katika ngazi za wilaya na mikoa. Tutatuma tena kwa ajili ya kukumbusha hilo. Wakufunzi wengine ambao sio watumishi wa umma, hawa ni wale vijana ambao hawana ajira. Hawa ni wale vijana waliotoka katika sekta binafsi. Hawa ni wale ambao hawana cheki namba. Hawa ni wale ambao hawalipwi mshahara tarehe 23. Hawa wataendelea kulipwa kulingana na mikataba tulioingia baina ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar. Napenda kurudia hapa. Wakufunzi ambao sio watumishi wa umma ni wale vijana wasiokuwa na ajira, ni wale waliotoka sekta binafsi, ni wale ambao hawana cheki namba, ni wale ambao hawalipwi mshahara tarehe 23 ya kila mwezi. Hawa wataendelea kulipwa kulingana na mikataba yao baina ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar. Hawa ni wale vijana tuliokuwa tunafanya nao kazi tangu wakati wa kutenga maeneo ya kuhesabia watu kwa lengo la kwamba wawasaidie wale makarani wa sensa kuweza kutambua mipaka ya maeneo yao na pia kuwasaidia kuweka hizi software, huu mfumo katika tablets zao. Ndugu wanahabari, kundi la pili ambalo nimelizungumza ambalo ni makarani na wasimamizi wa sensa wanalipwa kwa package bila kujali hali yao ya ajira, na wana mikataba baina ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo ukishakuwa karani au msimamizi katika zoezi hili la sensa, na yote haya yalikuwa kwenye tangazo lile ambalo lilitolewa, uwe umeajiriwa na serikali, usio umeajiriwa na serikali, malipo yako yanaenda kwa package. Sasa ndugu wanahabari, napenda kusisitiza kwamba fedha zinazotumika kwenye zoezi hili ni za serikali. Napenda niliseme hilo. Na malipo ya maafisa wanaoshiriki kwenye zoezi hili lazima yaendane na miongozo ya serikali. Watumishi wa serikali Wana dhima ya kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa, na hivyo ushiriki wao ni kutokana na nafasi walionayo kama watumishi wa umma popote pale walipo. Naomba kuwafahamisha kwamba mafanikio ya zoezi hili kwenye eneo lako ni kipimo cha utumishi wako na uzalendo wa nchi yako. Tujiulize, sisi watumishi wa umma ni wangapi wana nafasi hizo kati ya Watanzania wapatao zaidi ya milioni 60? Kwa hiyo sisi watumishi wa umma tuliobahatika kuingia kwenye zoezi hili, basi tushiriki na tutumifanyie uzalendo nchi yetu. Hivyo, ili kuharakisha malipo ya washiriki wa mafunzo haya, makarani na wasimamizi, na waagiza watendaji wenzangu ambao ni waratibu wa sensa wote ngazi ya mikoa na wilaya, na hususan ngazi ya wilaya, kwa sababu mafunzo yako katika ngazi ya wilaya, kuharakisha mchakato wa malipo ndani ya muda, na malipo haya yafanyike kwa kufuata taratibu za serikali. Napenda kurudia hapo. Ili kuharakisha malipo haya ya makarani na wasimamizi wote wapatao 205,000, ni waombe waratibu wa sensa katika ngazi ya wilaya kuhakikisha kwamba wanaharakisha malipo haya yalipwe na yalipwe kwa kufuata taratibu za serikali. Pia nitumie nafasi hii kuwaomba wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote nchini, madedi, kutoa ushirikiano wa kutosha kwa waratibu hao kuhusu malipo hayo. Na pia niombe kamati za sensa za wilaya kuhakikisha malipo haya yanafanyika mara moja. Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kusema kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yenye ubora na viwango vya hali ya juu. Aidha, serikali ina imani kubwa kwa washiriki wote kuwa washiriki wote watafuata miongozo na kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa ufanisi mkubwa. Hilo ndilo lengo letu. Hivyo kila mmoja wetu anatakiwa kutimiza wajibu wake ili kuhakikisha sensa ya mwaka 2022 inakuwa ni sensa ya mafanikio makubwa na maendeleo ya nchi yetu yaweze kupatikana na kuendelea kukuza uchumi wetu na kupunguza umaskini wa Watanzania. Basi niseme kwamba hili linawezekana, kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na niombe na habari hizi basi ziwafikie wananchi wote, na tuendelee hivyo mpaka tumalize zoezi la kuhesabu watu, na tuendelee hivi hivi mpaka wakati wa matumizi ya taarifa hizi. Nawashukuru sana na asanteni sana.